Pamoja na wenzangu tuliokuja kutembea hapa kwenye shamba la Sao Hill, kwa kweli tumejifunza mengi. Kwanza tumeangalia jinsi wanavyohifadhi msitu, wanavyopanda, wanavyotayarisha vitalu, lakini vile vile tumeona hata wananchi wanaozunguka shamba hili kwa jinsi walivyohamasika katika swala zima la upandaji wa miti. Lakini vile vile tulivyojaribu kuzunguka kwa watu wenye viwanda vinavyotumia mazao ya misitu, imeonyesha kabisa kwamba bado kuna uhitaji mkubwa wa mazao haya. Kwa sisi na viongozi wenzangu tutakuwa na kazi moja kubwa ya kuhamasisha wananchi waelewe umuhimu wa upandaji miti, manufaa, lakini vile vile kwa sababu tuko mchanganyiko mwingi kama unavyoona, wako waheshimiwa madiwani, wako wenye viti wa vijiji, wako viongozi wa chama, wameona hata ni jinsi gani halmashauri ya Mufindi inapata ushuru kutokanao na mazao ya miti hii, lakini bado kuna wananchi wameweza kusaidiwa kwenye miradi yao ya maendeleo kwenye vijiji vinavyozunguka shamba hili la msitu wa Sao Hill. Kwa sisi kwetu kule, kwa sababu bado kuna kaupinzani kidogo ka watu kutokuona umuhimu wa msitu huu, ni imani yangu kwamba wenye viti hao wa vijiji vinavyozunguka shamba hili, lakini waheshimiwa madiwani watatusaidia sana kuweza kuhamasisha wananchi waweze kuona umuhimu wa upandaji miti. Na kimoja ambacho nimeona ni cha maana ambacho nimejaribu kuomba huku, kama kuna mgogoro kwamba kuna watu waliingia lakini wakapanda miti kwenye eneo la TFS, lakini wananchi wameendelea na mazungumzo ya kuona wawaachie miti yao wavune, baadaye lile eneo waliache kwenye TFS. Kwa hiyo hata sisi kule kuna baadhi ya watu waliokuwa wameingia lakini wamelima, wana miti yao mule. Kwa hiyo nimepeleka ombi kwamba basi wale wananchi nao, kwa sababu miti yao imeshakuwa mikubwa, basi waruhusiwe kuivuna ili baadaye lile eneo waliache mikononi mwa TFS.
Ziara ilikuwa ni ziara muhimu ya wao kuja kujifunza. Kama ambavyo tunafahamu, wilaya ya Mufindi ni wilaya inayoongoza kwa shughuli zinazohusiana na upandaji wa miti. Ina viwanda vingi vinavyotokana na mazao ya misitu na tuna shamba kubwa kuliko mashamba yote. Kati ya mashamba yetu 23, shamba kubwa kuliko liko Sao Hill. Na ni mahali ambapo mtu yote anayetaka kuanzisha shughuli za miti angependa kuja kujifunza. Kwa hiyo tulikubaliana na uongozi wa wilaya tuwawezeshe viongozi wa wilaya, madiwani, watendaji wa kata na wanavijiji wanaozunguka wilaya ya Chato kuja kujifunza wenzako wanachofanya. Kama mnafahamu, sisi tunapanda miti, lakini miti ni zao la biashara. Baada ya miti kuna uwekezaji. Ukiuza miti unapata faida kubwa kwa maana ya mapato, lakini kwenye miti kuna kuzalishwa viwanda. Wilaya ya Mufindi ni wilaya ya pili kwa kuwa na mapato makubwa, na mapato yao asilimia karibu 99 yanatokana na misitu. Sisi kama TFS tunalipa ushuru kwenye halmashauri, lakini viwanda vyote ambavyo viko hapa vinazalisha. Kwa hiyo kuna uzalishaji mkubwa wa mazao ya misitu na tunaamini kwamba kwa sababu tumeanzisha shamba kubwa na jipya Biharamulo, viongozi wenzetu wa wilaya ya Chato wana mambo mengi ya kujifunza, hasa katika kuandaa maeneo ya uwekezaji. Uwekezaji kwa maana kupanda miti, lakini uwekezaji katika kuandaa maeneo ya uwekezaji wa viwanda. Miti ikishavunwa inahitaji kuchakatwa, na uchakataji unahitaji viwanda, na viwanda vinahitaji wilaya zitengeneze miundombinu ya kukubali viwanda. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa ziara hii wamejifunza, na sisi kama TFS tuko tayari kusaidia sasa kuanzisha shamba. Na plani yetu ni kwamba ile shamba la pili kwa ukubwa baada ya Sao Hill, na tutaendelea kusaidiana nao kwa sababu sasa hivi wameelewa na wako tayari, na sisi tuko tayari kushirikiana na wao katika kuhakikisha kwamba kile ambacho wamejifunza kinatekelezwa kwa vitendo. Kushirikiana.
Shamba la kwetu la Sao Hill, shamba la miti la Sao Hill, tuna mpango ambao wavunaji wote au wadau wavunaji wameridhia kuchangia 2% ya mrahaba ambao wanakata kwenye shamba la miti la Sao Hill kwa ajili ya maendeleo ya vijiji ambavyo vinazunguka shamba la miti la Sao Hill. Mpango wa zamani ulikuwa ni kugawa, na kila kijiji kinapata mgao wa cubic mita 200 kila mwaka, lakini kwa sababu ya taratibu za serikali ambapo wanatakiwa wawe na vitendea kazi, yani mashine za kuchakata hayo magogo, imeshindikana. Kwa hiyo tumeamua kubadilisha mfumo huo, na matokeo yake sasa wadau wenyewe wameridhia kuchangia 2% ya leseni wanazokata ili kuhudumia shughuli za maendeleo katika vijiji. Kwa msimu wa uvunaji wa mwaka 2018/19 tumekusanya jumla ya shilingi milioni 377 ambazo zinakwenda kwenye vijiji vinavyozunguka shamba la miti ya Sao Hill kwa ajili ya kuhudumia shughuli mbalimbali za maendeleo za vijiji. Na tunaona ni Mchango mkubwa ambao utasaidia kuimarisha na kuendeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika vijiji. Lakini pamoja na hayo, katika msimu huu wa bajeti ya mwaka 2019 2020, shamba la miti la Sao Hill limetenga jumla ya shilingi milioni 172,450 kwa ajili ya kuendeleza pia shughuli za jamii katika vijiji husika. Lengo letu katika mwaka huu ni kujenga mabweni mawili ya wasichana katika shule za sekondari ambazo ziko katika tarafa za wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo tunaamini katika michango hii miwili ya serikali pamoja na wadau, shughuli mbalimbali za maendeleo ya vijiji zitaimarika na kwamba ushirikiano kati ya wananchi na shamba la miti la Sao Hill utakuwa mkubwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo na hususan katika masuala ya kuimarisha na ulinzi wa moto katika shamba, lakini pia katika maeneo.
Uongozi mzima wa halmashauri ya wilaya Chato, hasa Mheshimiwa DC na uongozi wa mkoa wa Geita, kwa sababu kwa kweli changamoto ni nyingi ambazo zipo kule, lakini pia nimepata nguvu kwa sababu ya ushirikiano ambao naupata. Lakini niseme kwamba kama tulivyosema, wengi walivyosema waliotangulia, kwamba safari hii sasa ikawe chachu ya kuifanya Chato iwe na maendeleo makubwa zaidi. Pamoja na kwamba tumekuja huku kujifunza, tuhakikishe kwamba miaka michache ijayo pale ambapo tutakuwa tunaanzisha mashamba mengine, watoke wengine kuja kwetu kujifunza. Kwa hiyo tuitumie vizuri fursa hii.
Huku kwetu watu mwamko wa kupanda miti ulianza siku nyingi sana, na ilifika wakati mpaka tukawa tunauoga kwamba wanapanda hadi wanaweza wakakosa sehemu ya kulima kwa sababu ya ule mwamko na tija inayotokana na uwepo wa misitu, lakini yote ikiwa tumetokana na kujifunza kwenye shamba la Sao Hill. Kwa hiyo napongeza hizi hatua waipata, kwa sababu kutokana na msitu serikali inapata mapato mbalimbali ambayo mwisho wa siku yanaingia katika mfuko mkuu, yanasaidia taifa katika ujumla wake. Lakini pia halmashauri, kwa sababu hapa kuna madiwani wenzangu na mimi ni diwani kama ninyi, maana mbunge ni diwani. Halmashauri na yenyewe inapata sesi, tunasukuma maendeleo ya wananchi. Lakini pia vijiji na wenyewe tuna ushirikiano na wakala wa misitu. Kuna utaratibu wa tunaweka, tuna ujenzi wa darasa, tuna ujenzi wa kitu fulani, tunashirikiana nao wenzetu wakituomba wanatusaidia. Lakini pia hapa katika msitu wa Sao Hill wenzetu wana magreda kama mtakuwa mmeona mashamba yale. Kwa wakati mwingine tunashirikiana, jamani, tutaomba greda sisi halmashauri tujaze mafuta tuweze walau kusembua barabara zetu, maana keki ya taifa nayo sio kubwa sana, haitoshelezi kila kitu. Kwa hiyo hizo ni faida za moja kwa moja. Lakini kuna zile faida ambazo tunasema ni indirect, ambazo sio za moja kwa moja, ambazo wananchi sasa wanapata ajira hapa, kama mlivyosikia ajira wakati mwingine kule mpaka 3,000. Lakini hapa mzee akikwambia ajira za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja hazina hesabu. Hapa kuna watu wenyewe akiamka asubuhi atapika bagia, atapika maandazi, atauza kutokana na kwamba watu wanafanya biashara katika msitu, wengine wanafanya vibarua wanapata chochote, mtoto aende shule anunue unga, anunue andazi. Kwa maisha yote kwa pamoja yanaweza kunyanyulika katika ujumla wake.
Kuangalia kwa upande wa halmashauri ni chanzo kizuri cha mapato. Nikiangalia kama kampuni yangu ninalipa ushuru sesi zaidi ya milioni 200 kwa mwezi, ambayo ukipiga mapato kwa mwaka ina maana nalipa bilioni 2 karibia na nusu kwa mwaka, kiasi ambacho naamini kabisa hata katika viwanda au migodi hawatoi hiyo pesa. Kwa hiyo hii biashara ya miti au biashara ya kilimo cha miti ni biashara nzuri. Wengi ukifika Kariakoo wanasema Wakinga ni wachawi, wana magorofa kule. Tunasema Wakinga ni wachawi, lakini kumbe siri tangu yuko darasa la kwanza la pili anaambiwa panda miti, anapanda miti. Anakuja anamaliza shule, anaanza maisha, ana eka zake 5, akiuza akosi milioni 60, milioni 70, anaanza biashara. Umeona? Lakini hivyo hivyo ukija ukaangalia, hata ukikuta hapa mimi, ukikuta hata kama ni kibarua ambaye anapakiza nguzo, anapakiza mbao, leo unamuona ni kibarua, lakini ukija ukamwangalia baada wakati huo nyuma ana matumaini, anajua kabisa baada ya miaka 5 6 mbeleni na uhakika kupata gari na uhakika wa kupata. Kwa hiyo miti ni biashara moja nzuri kama mheshimiwa alivyosema kuwa ni dhahabu ya kijani.
Kwa hiyo hata nyinyi bahati nzuri mmekuja na mchanganyiko mzuri, kuna madiwani, kuna wenye viti.
Nimejifunza vitu vingi. Vitu vya kwanza, hasa sisi tunaozungukwa na msitu wa Biharamulo, tufanye juhudi ya kupanda miti kwa sababu miti ni mali. Wenzetu Mufindi wameendelea sana kwa ajili ya miti. Wao wanazalisha miti kwa wingi, alafu miti inawaletea kipato kikubwa. Kwa hiyo kwa sisi Biharamulo au Chato, tuende tuwashawishi wananchi wetu ili waondokane na mfumo ule kwamba nikikata mti nikachoma mkaa nitapata pesa. Kumbe ukipanda mti unapata pesa maradufu ya ule mkaa.
Wanaozunguka maeneo ya msitu wamefaidika sana. Katika ziara hii nimejaribu kuzunguka na kuangalia, sijawahi kuona hata nyumba ya nyasi. Na maana katika mahitaji ya mtu mmoja mmoja, kila mtu amefaidika kulingana na miradi ya upandaji wa miti. Kwa maana hiyo basi, nitakaporudi nyumbani nitahakikisha kwamba hii elimu nitawapa wananchi kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na faida yote tuliyoiona huku, tutajaribu kuwaelezea hata kwenye baraza la madiwani, ili kusudi waende waelimishe kwa kila diwani kwenye kata yake. Na hii itatusaidia sana sisi kama madiwani ili kupunguza.
Kwa jina naitwa Sylvester Nalomba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nyarututu. Katika ziara hii tumenufaika na vitu vingi sana, maana tumeona wenzetu wanavyoendesha rasilimali zao kuhusu misitu, tumejifunza vingi na tumeona viwanda walivyonavyo, hata kipato vile vile ni kikubwa sana juu ya misitu hii. Sasa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nitakapotoka hapa na mpango wa kwenda kukaa na serikali yangu ya kijiji na kuchukua wachungaji wanaoongoza madhehebu ili kuwapa semina ili wawe mabalozi juu ya hili swala. Lakini vile vile kitu ambacho nimejifunza juu ya hawa watu, watu wa huku wanafanya kazi sana kuliko sisi. Maana tangia asubuhi watu wanavyoamka, hakuna magenge watu walikosimama, hakuna cha kahawa, hakuna cha puru wala cha nini. Kwa hiyo kwa ziara hii nimejifunza kitu fulani.